Our lives are not in the hands of the devil.
Maisha yetu hayapo katika mikono ya shetani,
They are in the hands of our God who loves us
yapo katika mikono ya Mungu anayetupenda
and is covering us under his mighty wings.
na ametuzungushia mbawa zake, kwamba hakuna chochote, hakuna kitakachotugusa sisi.
That nothing, nothing can touch us. 1,000 enemies will surround you,
Maelfu ya maadui yatakuzunguka wewe
and 10,000 at your right hand.
na 10,000 mkono wako wa kulia,
The Bible says, but they shall not come near you.
lakini hawatakukaribia wewe, hawatakufikia wewe.
They cannot reach you. Why?
Kwa nini?
Because you have made God your dwelling place.
Kwa sababu umemfanya Mungu kuwa makao yako.
The devil was complaining to God about Job.
Shetani alinung'unika sana kwa Mungu kuhusu Ayubu.
He said, I cannot touch him. I cannot touch his family. I cannot touch anything that belongs to him.
Anasema siwezi nikamgusa yeye, siwezi nikagusa familia yake, wala siwezi nikagusa chochote kilichopo kwenye mikono yake,
Because you have built a wall around him.
kwa sababu umemzungushia ukuta,
You have built a wall around everything that belongs to him.
umezungushia ukuta kila kitu kilichopo kwenye mikono yake,
Around his wife, around his children, around his property, around anything that belongs to him.
kuzunguka mke wake, kuzunguka familia yake, kuzunguka kila kitu alichonacho yeye, siwezi nikamgusa.
I cannot touch him. That is the dwelling place of the people who put their trust in God,
Hayo ni makao ya watu ambao wanamwamini Mungu wao,
who decided to be consecrated to God, to give themselves over to God.
watu walioamua kutengwa kwa ajili ya Mungu,